Ikifika tarehe 15 usiku, usiku wa tarehe 15 wa kugawa mwezi wa Shaaban, Mwenyezi Mungu ana italaa ala khalaiqihi, anawaangalia viumbe wake, anawaangalia wanadamu, anawaangalia, anakuangalia wewe hivyo ulivyo maskini. Anauliza, fahal min mustaghfir faaghfir lah, kuna yoyote ambaye anataka nimsamehe? Ni kweli amefanya madhambi mwaka mzima, amefanya madhambi ambayo hata Ibilisi ni mwanafunzi, Ibilisi amejifunza kwake. Na kuna wakati Ibilisi ametoka baru, amekimbia kwa kuona ubunifu mpya kabisa wa kufanya madhambi. Kwa dunia tunayoishi sasa, kuna ubunifu kila siku, watu wanalala wanaamka, wanabuni namna gani watafanya madhambi kwa ubora zaidi, kwa staili nzuri zaidi ya kufanya dhambi, iwe ni kwenye ulevi, iwe kwenye kamari, iwe ni kwenye uongo, iwe ni kwenye kutukana, iwe ni kwenye zinaa, iwe ni kwenye michezo ya haramu, iwe kwenye uchawi. Wachawi wanabuni mbinu mpya kabisa za kufanya uchawi wao. Kuna watu mpaka wamelalamika, inasemekana wachawi wa kisasa wamefikia hatua mpaka wanaroga watu kisukari. Yaani kisukari ni ugonjwa ambao kisayansi unajulikana, unajulikana kabisa, ni lack of something that and that, ni nini, kukosekana kwa kitu fulani, si wanga umefanyaje mara hivi, mambo mwayajua sana. Lakini wachawi wameenda, wamebuni, wamefika, wametafakari, wamebathi, wamefanya mpaka na wao inasemekana kuna mtu anaonekana maskini anaumwa kisukari, lakini kumbe amerogwa. Umeona watu walikofika mahali, watu wanaonekana wanaumwa pressure, lakini kumbe wachawi wame advance kiasi kwamba wamefikia na wenyewe wanaofanya kitu kinaonekana kama pressure, kama magonjwa ya moyo. Hatimaye mtu sasa anabakia akienda hospitalini, wanasema bana hatuoni maradhi. Watu wanampima, wanasema kwenye hospitali bana vifaa vyetu vidogo. Wanakwenda kule mbele, wanasema bana madaktari bingwa hawajaona chochote, labda. Yani inafikia tu mtu anakwenda mpaka huko nimesema kubwa, watu wanasema hawaoni madawa nini, hawaoni ugonjwa. Yani ugonjwa hauonekani. Madaktari wanaanza kusema bwana ngoja tutakutana, tutaangalia, halafu utakuja tena nitakwambia. Yani daktari mpaka kabisa afanye mkutano tena na madaktari wengine ndio aje aone mambo ambayo unaumwa wewe. Ni kweli ni kitaalamu inakubalika, lakini mambo yamefika pabaya sana. Kadhalika mpaka mambo ya nguvu sio za kiume, watu wanarogana kwenye mambo ya ajabu kabisa. Yaani mtu mpaka anamroga mwenzie asifurahie ndoa yake. Eti angalia jamani, hadhihi musiba wa tamatul kubra fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Uchawi ambao zamani haukuwepo, watu wa zamani walikuwa wanajiachia kabisa. Kwenye ndoa kulikuwa na utulivu, watu wameheshimika, watu wanaoa wake mmoja, watatu, wangapi. Siku hizi imekuwa maajabu kabisa. Lakini kweli kuna mambo ya sijui mambo ya chakula, lakini na kurogana kumekuwepo. Kwa hivyo waheshimiwa waumini, wakati watu wako bize kabisa na mambo hayo, Mungu anawaita, anawaambia fahal min mustaghfir, jamani kuna yoyote anataka nimsamehe? Wewe ndugu yangu umekaa unafuatilia Ottoman Bay, si nini Ottoman nini si ile, uko na Orhan, uko si na Bala, uko si na nani nani wajinga gani, upo si na wale wengine. Basi wewe mpaka saa 8 usiku mwisho unalala, hauwezi hata kusoma aya qita min ayati alqur'aniyya, huwezi kusoma hata. Sasa kama hata hiyo siku husomi, wa nahnu fi shahr al-isti'dad bitarhib Ramadan ya sada, yani kama inafikia hata ndani ya Shaaban umeshindwa kusoma Qur'an, mpaka siku ya tarehe 15 ya Shaaban haujasoma hata qita al-aya, kipande cha aya hujasoma, fama baluka fi Ramadan? Wewe unafikiri itakuwaje? Nyie wote mnajua watu wa mipira wale.
Kuna timu zinacheza hapa katikati ndani ya nchi yetu. Kuna mechi za kimataifa wanaita mashindano ya klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho. Lakini utawaona wale wiki nzima wale Yanga au Simba au Azam ama Singida wako busy na mazoezi. Lakini sio kwamba ni mechi, mazoezi kwa mechi za Jumamosi na Jumapili, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, hakuna kulala. Wewe una mechi ndani ya Ramadhani. Ndani, yani hata wale watu wa Ramadhani, nikupeni siri mabwana, wale ambao wanakusudia wafanye mambo yao ya hovyo ndani ya Ramadhani wanajiandaa saa hizi. Nimemsikia jana mtu mmoja mkubwa kabisa wa serikali, mtu mzima wa serikali mkubwa, anasema kwamba tumejiandaa mwaka huu, tumejipanga, tutafanya kombe la Ramadhan Cup, tutafanya mashindano ya Ramadhan Cup kwa mikoa mitano. Yaani wakati sisi tunatakiwa tujiandae kiibada, tujiandae kusoma Qur'ani, tujiandae kwa mambo ya kutoa sadaka, tujiandae namna gani tutahudumia mayatima, tutahudumia wajane, tutahudumia maskini, tutahudumia watu wenye shida mbalimbali, tutawajali wazazi wetu, tutaswali sala za tarawehe, tutaswali sunna, tutafanya. Yaani wakati sisi tunafikiria tujiandayo na wala hatuyafikirii, kuna watu tena serikali kabisa ambao mambo ya dini sio mambo yake, anasema kwamba tunajiandaa kupeleka kombe la Ramadhani kwenye mikoa, sasa itakuwa mitano. Unajua kombe la Ramadhani maana yake nini? Yaani maana yake ule muda wako wa kusoma Qur'ani usiutumie, uende ukaangalie kombe linachezwa. Ule muda wa kusoma tarawehe, ule wa kusali tarawehe, uache kusali tarawehe, uende ukaangalie mechi. Ule muda sijui wa kufanya dhikri, muda wa kufanya ibada zako ndani ya Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amefikia mpaka anasema anasema wa man nama an-nawmu saimu tasbih an-nawmu saimu ibada wasumtuhu tasbih. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasallu wasallam ala man hadha kalam, anasema mtu aliye ndani ya Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani, ile kulala tu, yani ni afadhali awe amelala, Mungu anamwandikia yuko kwenye ibada. Lakini kuna watu wanakuambia au usilale, yani kama umeshindwa kusoma Qur'ani, umeshindwa kufanya dhikri, usilale basi twende ukaangalie, yani ili usipate tu thawabu. Alafu kibaya zaidi anazungumza kiongozi wa serikali ambayo sio mambo yake haya ya kuratibu Ramadhani, watu wafanye nini ndani ya Ramadhani. Kama kuna vitu vya kuratibu, ungeratibu kwamba sukari ishuke kutoka 3000 iende kwenye 2000. Wasikia sana wakina ngano hawa au kuna twambi al-khasri, wakina suama, yani panga vile vitu ambavyo serikali ikiingiza mkono inaenda kutoa takhfif lisaimin ya tura wa ya marhaba. Nenda kwenye vile ambavyo serikali ikivigusa vitatoa nafuu kwa mfungaji, sio kwenda kumpotezea muda mfungaji. Sisi mechi tunaangalia. Jana tumeangalia mechi ya nani, Simba wameshacheza na Mashujaa, wameshinda goli 2-0. Sisi tumeshaona mpira jamani. Tumemuona yule Gere amefunga. Si umeona tayari? Bado unataka na kwenye Ramadhani, na bado kuna mechi chungu za Ulaya tumeangalia juzi Madrid wame unqualify kwenye zile 8, wanasubiri mtoano. Tumeangalia sijui kila siku tunaangalia mipira mwaka mzima. Na kwenye Ramadhani tena unataka muandae maalum kwa tena kwa Ramadhani. Sasa lini tutafanya dini Sheikh? Lini tutafanya ibada? Lini tutafanya sasa ya sada? Waheshimiwa, Mwenyezi Mungu tarehe ya 15 anakuja kuuliza. Anawauliza fahal min sa'il fa'utia. Jamani, kuna mtu ana shida, ni ana maombi yoyote maalum nimpe? Wewe wakati Mungu anasema mambo hayo kama hayo, wakati wa Ramadhani watu wapo kwenye mipira, watu wapo kwenye kubeti, watu wapo kwenye kamari, watu wapo kwenye makasino, watu wapo kwenye Facebook, Twitter, Instagram, wa TikTok, wa rawahu X. Yaani mtu yuko busy nayo. Mungu anauliza upo huko. Aya sada. Hivi bwana, tumefikia hatua tunajisahau kwa kiwango ambacho hata ule muda mfupi wa siku 30 inashindikana kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Tarehe 15 Shaaban Mungu anauliza fahal min marid fa usfia, nani mgonjwa na maradhi yameshindikana kupona, mimi nimponeshe? Haya ni yani ni wewe tu unaomba. Yani kama vile mtu umwa aje aseme jamani, nani anataka pikipiki?
Nimpe pikipiki hapa. So, nani anataka gari? Nimpe gari. Nani anataka nyumba? Nimpe nyumba. Nani anataka madha yurida, yani anataka sijui passport aende akafanye ziara na mambo ya utalii na mambo ya mapumziko, yuko wapi? Nani nimpe na budget yote nimpe. Nani anataka watoto? Nani ana shida? Watu wana shida chungu mzima. Kuna watu hawajapata watoto miaka inakwenda ya 80, miaka 60, miaka 50. Wewe badala ya kushughulika nao linaandaliwa kombe tena, hata huo muda wa kupeleka hayo mambo usipatikane. Hadhihi musiba ya sada, hadhihi musiba wa tamatul kubra, fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waheshimiwa, hutuba yangu ya kwanza nawakumbusha tutumieni muda ipasavyo. Siku moja kulikuwa na kisa, ni kisa tu yani kinafikirisha, cha kawaida, ni kisa cha kutunga lakini kinafikirisha. Wasema kwamba kuna mtoto mmoja raa nahla, huyu mtoto alimuona nyuki tatiru min az-zahra ila az-zahra wen ila al-azhar, anaruka nyuki kutoka ua moja kwenda kwenye ua jingine, maua, msimu wa maua, miti ama majani yanataka kupambisha, sasa huwa yanatoa maua, nyewe mnajua. Yule mtoto akasema, ya laitani kuntu mithla hadhihi nahla, maskini na mimi ningekuwa kama huyu nyuki, ningefurahi sana. La kuntu atir mina zahra ila zahra tuli nahar, mimi ningeruka ukutwa mzima, maua yote ningekuwa narukaruka tu, mimi nafurahi. Yule nyuki akamwambia, isma ya waladahu, ya waladahu, sikiliza mtoto, innani la al'ab, mimi hapa kuruka kwenye ua kwenda ua jingine sio mchezo. Wa innani ajma'u qut fi shitai ma yanfa'na fi saifi, mimi hapa niko bize na kusanya chakula changu wakati huu wa vuli, wakati wa masika, ili kinifae wakati wa kiangazi. Kiangazi hakuna maua. Kwa hiyo mimi haya nakusanya, natengeneza, nakuwa nsinda, baadaye inakuwa aswali, baadaye inakuwa sijui masega ya nini, inakuwa yani ule mzunguko ule, mimi nahifadhi chakula pale. Sasa mabwana, lazima muwe mnajua muda wa kukusanya vitu vitakavyokufaa baadaye. Yule mtoto alikuwa anafikiri nyuki anacheza. Nyuki anasema mimi sichezi, mimi hapa niko nakusanya chakula. Na wausika ya walad, na kuhusia wewe kijana, antajma ma yanfa'uka, ma antajma fi sighrika ma yanfa'uka fi kibrika am fi kabrika. Mimi nakuhusia wewe kijana, kusanya wakati wa ujana wako vitu ambavyo vitakufaa wakati wa uzee wako, wakati wa utu uzima. Hata serikali unafanya kazi, ukifika miaka 60 wanakuwekea mafao, kunakuwa na NCCF, kunakuwa na PSSF, sijui kunakuwa sijui, kuna mifuko ya jamii ambayo inakutunzia zile nguvu ulizozitumia ili uweze kuishi baadaye. Sisi Waislamu tumeletewa Shaabani na Ramadhani iko mbele siku 19 kutoka leo. Hiyo ni muda ambao kama imeshindikana kufanya chochote, basi tufanye vizuri kwenye miezi hii, kwenye siku hizi ayama maaduda, ili tuje tuishi vizuri katika abadil abad, kwenye maisha marefu huko. Bado eti maskini, bado hata huo muda wenyewe ambao ndio sasa tunao, watu wanatushawishi tuingie kwenye mambo ya kipuuzi, tuwe bize na michezo, tuwe bize na mambo ya kamari, tuwe bize na mambo ya sio hiyo ndio hiyo mambo ya betting, tuwe bize na mambo ya mengine kabisa, sio tunayo dini. Sasa ila mataa ya sada wa aina tadhhabun, lini mpaka lini huu mchezo unachezwa? Manake Ramadhani imevamiwa na watu wote wahuni. Idi yenyewe imevamiwa. Idi ikikaribia unasikia watu wanapita mitaani, ala, leo mkubwa na wanaye watakuwa katika ukumbi wa Citizen, wanawake wote bure, vijana wote bure. Yani inatangaza wakati wao hawajafunga wenyewe, wanatuandalia sherehe eti sisi tumefunga siku 5 kabla ya Ramadhani haijaisha. Haya, Ramadhani sasa inakaribia kuja tena, watu wanaandaa, kutakuwa na timu sijui za nani, itakuwa na hivi, mshindi atafanya hivi. Sasa jamani, hili jambo kwa nini mnaliwahi? Na Wallahi hadhihi musiba wa tamatul kubra ya sada. Kwa hiyo waheshimiwa waumini, watu wote tunatoa kodi. Tunatoa kodi. Tunatoa kodi. Kazi tumieni hizi kodi. Kodi tunaitoa, hakikisha siku ya tarehe 15 haikupiti. Fanya majududu yako mengi sana, lakini jitahidi siku ya 15 usiku wake na mchana wake. Mchana wake kufunga ni sunna kwa sababu ni siku ya 15 katika siku za Shaaban. Hebu tumia hiyo nafasi mheshimiwa, usipitwe hapo. Na Mungu anasema hiyo hali ya kuendelea kutangaza ila tulu'il fajri, yani Mungu anaendelea kuwabembeleza watu, kuwakumbusha watu, kuwapa watu nafasi, kuwarudia, kuwaambia, kuwashawishi. Anafanya tashwishi mpaka alfajiri inachomoza. Na maana mpaka yani wewe umeshindwa saa 5 usiku, umeshindwa saa 6 usiku, umeshindwa saa 7 usiku, umeshindwa saa 8, saa 9, saa 10, 11. Yani wewe wote humo umekoswa. Jamani, unataka ubebwe vipi manake? Unataka usaidiwe kwa namna gani? Utalaumu watu wote kwenye familia, hawanijali, watu hawanisaidii, nina kaka yangu sijui ni mheshimiwa lakini hanijali, nina ndugu yangu sijui ni nani lakini hataki hata kupokea simu zangu. Kumbe wewe mwenyewe umesahau kutumia fursa hii. Yaani hii ndio ungetumia hizo simu unazopiga za kuomba fedha, za kuomba watu wakutafutie kazi, za kuomba watu wakupe channels, watu wakupe mitaji. Hizo simu ungezipata kwa kuzitengeneza siku ya tarehe 15. Sasa wewe tarehe 15 haupo, baadaye ukipiga simu hazipokelee unalaumu. Hawa wanajidai, wana maringo, sijui wachoyo, wana ubinafsi, wanaangalia. Lakini je, uliandaa mazingira wewe wapokee simu zako? Umeandaa mazingira watu wapokee, wakusaidie, watu wakupe mtaji? Sheikh, ongea na Mwenyezi Mungu. Tarehe 15 qismatu riziki. Tena haya mambo zamani, nihnu ya sada taallamna hadha min as-sada al-ajdadi wash-shuyukh wal-awliya. Haya mambo sio mambo ya kukurupuka, ni mambo ambayo yana shawahid wa dilalatin la tustaqsa, yana dalili, yana shawahid, yana ushahidi wa kushikika kabisa. Tumejifunza kwa wacha Mungu na mawalii wa Mungu na watu wakubwa walioishi duniani hapa na babu zetu na ndugu zetu, na tumesoma kwenye vitabu na watu qad intafa'u bihadhihi almawasim ya sada. Watu wamenufaika na hii misimu. Huu msimu unapita mabwana, msimu wa kiangazi utumie kwenye mambo yake ya kiangazi. Msimu wa masika tumia msimu wa masika. Msimu sijui kuna Wachina wajenga barabara, tumia msimu huo kufanya kitu fulani. Kuna msimu sijui watu, kila msimu unatakiwa watu kuachia alama kutokana na mazingira yake. Sisi tuna msimu wa Shaaban, wajaa Shaaban wayasalunaka ani Shaaban. Mabwana, Shaaban iko mbeleni. Mimi Allahumma shahad bi anni kad ballaghtu, Mungu shuhudia nimewakumbusha waja wako. Atakayepuuza mpige na umaskini mpaka akome, na atakayekubali na akafanya, Mwenyezi Mungu muinue mwakani aje atoe ushuhuda kwamba ndani ya mwezi huu alifanya jambo na maisha yake ndani ya miezi inayokuja yeye imebariki. Amin. Yaqul tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Istaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi wa'lam anna at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Tubu ila Allah.